Mume wangu, tumeshafika kliniki ya afya ya uzazi. Twende basi.
Hivi mke wangu, humu ndani mimi naenda kufanya nini kwa mfano? Eh? Ndani wanawake chungu mzima, mimi mwanaume na midevu yangu naenda kufanya nini sasa huko ndani? Wewe nenda tu bwana, mimi nakusubiri hapa hapa bwana.
Ah, mume wangu, nisindikize basi.
Ha? Kumbe hadi Kiberiti anakuja kama.
Baba. Baba.
Niambie bwana.
Ah, fresh kweli?
Za kwako.
Kwema.
Kumbe na wewe unakujaga kwenye hizi huduma za wanawake ndugu yangu.
Ah, bahati hizi huduma si za wanawake tu, hata sisi wanaume zinatuhusu. Utafaidika vitu vingi sana mimi nakwambia. Shemeji, uongo?
Kweli kabisa.
Ingieni bwana.
Hey, fanya hivyo.
Karibuni sana.
Asante.
Hongera sana baba kwa kufika na mama, kwani maamuzi ya pamoja ni muhimu sana katika kupata elimu ya afya ya uzazi.
Ndiyo, maamuzi ya pamoja ni muhimu katika kujenga familia bora na yenye afya. Kwa elimu, ushauri na huduma za afya ya uzazi, nenda kituo cha kutolea huduma za afya.
Jiongeze maamuzi yako, kesho yako.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.